Kama unajitafuta, umechoka kuumizwa na kauli za watu na unahitaji nguvu mpya ya kiakili, bonyeza like, subscribe Fikra Chanya, share hii video, maana leo utajua ukweli unaoweza kukuokoa. Watu wanapokuona umetulia, wanadhani hujui chochote. Ukiongea sana, wanasema unajifanya. Ukinyamaza, wanasema unajiona muhimu. Kama hutacheza mchezo wao, watakuita mjuaji. Lakini swali halisi ni hili: kwa nini maneno yao yawe na mamlaka juu ya maisha yako? Mara nyingi, watu hawaongei kwa sababu wana hoja, wanaongea kwa sababu wanataka kukuathiri. Wanapolenga jina lako, lengo lao si kushiriki ukweli, ni kudhoofisha roho yako. Ni vita ya kimya, vita ya akili, na unaichukulia kawaida. Sio kila mtu anayekusema anakuchukia. Wengine wanavutiwa na uthubutu wako, lakini hawana uwezo wa kuushughulikia. Wako waliokataa kukubali kuwa walioshindwa, sasa wanajifariji kwa kukutengenezea kasoro. Wako waliowahi kuwa mbele yako, leo wamebaki nyuma. Hawataelewa ulipita vipi. Ni rahisi zaidi kwao kusema uliiba njia kuliko kukiri walichelewa kuamka. Kama unapenda amani, utavurugwa. Kama unapenda maendeleo, utapingwa. Na kama unapenda ukweli, utatengwa. Lakini hapa ndipo siri ipo. Ukiacha kila maneno ya kuvunje, utabaki kuwa mjenzi wa magofu badala ya ndoto. Usijibu kila matusi, usijitetee kila mara, na kamwe usipoteze muda kuthibitisha thamani yako kwa watu wasiokujali hata kidogo. Fanya kazi yako kimya. Wape majibu kupitia mafanikio. Wakiuliza ulipoenda, waambie, nilijifunza kuwa kimya ni nguvu. Na ukirudi, rudi kama mtu mpya asiye na haja ya kibali kutoka kwa jamii inayokudharau mchana, halafu ikijifanya inakupenda usiku. Ukikubali watu wa kutafsiria kila hatua ya maisha yako, utakuwa mfungwa wa matarajio yao. Wanaweza kukuambia uache kujaribu, wanaweza kukuambia hufai, lakini hawajawahi kuishi ndani ya ngozi yako. Hawajajua maumivu yako, hawajui jinsi unavyolala macho yanakutoka kimya kimya, hawajui ni mara ngapi uliendelea kusonga mbele huku roho ikikataa. Kwa hiyo hawastahili kueleza hadithi yako. Leo nakuambia hili kama rafiki. Badala ya kufuatilia kila kauli inayozungumzwa juu yako, jifunze kuelewa hadithi ndani yako, hadithi ambayo haikuanza leo na haimalizwi na wao, hadithi ambayo inahitaji ujasiri, si ruhusa, uvumilivu, si sifa, jitambua, si makubaliano ya wengi. Kama hii video imekugusa hata kidogo, nipe nguvu kwa kubonyeza like, acha comment moja tu. Mimi ni zaidi ya maneno ya watu. Usisahau kusubscribe Fikra Chanya. Hapa tunajenga akili, moyo na maisha. Hii ni Fikra Chanya. Usikubali dunia ikubadilishe kabla hujaitambua sauti yako ya ndani.